Ni miaka 7 sasa imepita tangu kufanyika kwa tathmini ili walengwa walipwe fedha zao. Athari mbalimbali zilijitokeza ikiwemo nyumba kubomoka na hata wananchi kukosa maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo. Hatimaye hii leo serikali kupitia kwa mkurugenzi wa shirika la maendeleo la petroli Tanzania TPDC imesema zoezi la kulipwa fidia zao limekwisha anza, hivyo ndani ya mwezi mmoja kila mhusika atakuwa amelipwa fedha zake.
Mtoto unamuona kwamba nakwenda dukani.
Tumekubaliana na mkuu wa mkoa kwamba kazi ya fidia itaanza mara moja na tumeanza leo. Kuanzia leo tunafanya maandalizi ya malipo na wiki ijayo tutakuwa na timu ambayo itakuwa kule Likongo ambayo itatoa elimu 11 mpaka tarehe 16 17 ndio sasa tutakuwa tunafanya malipo kwa watu wote 693.
Wale ambao wananchi wanajua hawana akaunti za benki waanze sasa kuandaa kufungua akaunti zao za benki, kwa sababu wananchi hawa wanaohusika na mradi ule kule ya maeneo kuanzia maeneo ya Likongo kule wanajua, wanajijua. Kwa hiyo ni vizuri wakajiandaa na hilo. Hatutampa mtu hela keshi mkononi, hiyo wote mnajua.
Baadhi ya wananchi wameeleza jinsi walivyoathirika kutokana na kucheleweshwa kwa fedha hizo, huku pia wakishukuru serikali kwa kulitilia mkazo jambo hilo.
Tulikuwa tunavuna korosho pale Likongo, unaona, tunauza, tunapata faida nyingi kupitia korosho, lakini sasa hivi ukienda kule mashambani, yani mashamba ya mikorosho yamekuwa msitu sasa hizi.
Kuingiziwa kwenye akaunti ndo usalama wa fedha. Juu wengine 90% watakuwa wageni au tutakuwa wageni na masuala ya benki.
Changamoto kubwa kwa wananchi ilikuwa ni kilio sasa cha kwamba hawafahamu ni wapi watakwenda, hawana fedha na hata wanashindwa kukarabati nyumba zao, lakini sasa huenda matumaini yao yakafufuka upya. Jina langu ni Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.